Sakata ambalo aliliibua Gigy Money la mastaa wa kike ambao wamekuwa wakidanga na kusingizia kwamba wanafanya biashara kutokana na vile ambavyo tumeviona kwenye mitandao limezidi kuibua watu wengi, na hapa tupo na Faiza Ali katika kile ambacho alikisema. Faiza pia amekuja kuunga mkono kile ambacho alikizungumza Gigy Money na kupelekea kuweza kuibua watu wengi ambao walianza kutukanana na Gigy. Na kama unakumbuka hata kuna ile interview ya NIFFER tuliiweka hapa mpaka watu wakawa wanauliza NIFFER ni nani, kwani Gigy amemtaja jina, imekuwa vipi? Sasa Faiza mmoja kati ya mastaa wafanyabiashara ambao wameanza muda mrefu na tumekuwa tukimuona harakati zake za kutoka Tanzania kwenda China, kuna kitu amekizungumza. Nataka umtazame Faiza katika hichi ambacho amekieleza, halafu tuendelee kulijadili jambo hili na majibu ambayo Faiza aliweza kujibiwa na hao wafanyabiashara wamemtukana matusi mazito wakidai Faiza alikuwa akijiuza kule China.
Ukiachana na age za kina Gigy, lakini hata sisi wakubwa kuna time unajiuliza kwamba huyu mtu anafanya biashara ya aina gani? Mbona kiduka ni kidogo? Kwa sababu unajua huwezi kuwa na kiduka cha kama room alafu kila siku uko holiday, alafu unasema unawaambia wenzako work hard, work hard, hard work it will pay. Mtu anafanya kazi kuanzia asubuhi mpaka jioni every day. Kwa nini yeye asipate? Wewe ndo kwa kiasi hicho. Kwa nini wewe? Kwa sababu hata ukipita katika uhalisia kwenye maduka unakuta maduka yako kimya mpaka unashangaa hawa watu wanafanyaje biashara. Kwa hiyo Gigy anaweza kuwa yuko sawa kwa namna moja au nyingine, lakini simaanishi kwamba hao wengine hawako sawa. Labda wao wana namna, kwa sababu wengine wana bahati, lakini mimi ninavyowajua wanawake wengi wa mjini hata wakubwa wanakuwa na sehemu za biashara ili tu kuonyesha kwamba tuna biashara, lakini kuja kuangalia maisha anayoishi, kwa sababu unaenda nje, ticket go and return tayari ni hela. Na wale wafanyabiashara halisi ninaowajua, hata wale wafanyabiashara matajiri, hamna mfanyabiashara anaenda 5 star hotel. There's no way we unafanya biashara ukaenda 5 star hotel, kwa sababu hela ya 5 star hotel tayari ni mtaji wako wewe wa kwenda nao kule biashara. Na wafanyabiashara wadogo wadogo wengi mitaji yao inakuwa dola 5,000, 10,000, akipanda zaidi. Sasa unajiuliza hapa kukaa hotelini maybe for one week ni dola 5,000. Mshanielewa? Bado kuna expenses zingine, bado kuna tickets, bado. Sasa unajiuliza hizi zimetoka kwenye kile kiduka.
Kama ambavyo umemtazama Faiza, credit kwa Wasafi ambayo walifanya naye interview, na hapo alikuwa akitoa mtazamo wake kuhusiana na sakata hili la mastaa wa kike ambao wamekuwa mbele yao katika macho, tumekuwa tukiona biashara zao, maduka ya nguo, lakini nyuma ya pazia inadaiwa kwamba wanadanga. Kama unakumbuka kauli hii alianza kuitoa Gift ambaye ni Gigy Money. Gigy Money ndo alizungumza, na baada ya Gigy kuzungumza tuliona hao wafanyabiashara wakaibuka wakidai kwamba Gigy anawasema. Miongoni mwao ni binti ambaye anaitwa NIFFER, duka lake liko pale Mwananyamala. Tuliona alimjibu sana Gigy na mpaka akaanza kufanya presi, na hata interview yake NIFFER nilikuwekea hapa, nadhani utakuwa unaikumbuka. Alizungumza mambo mengi sana, na hata kwenye comment nikaanza kushangaa, mnauliza we ni nani? Mbona umeibuka tu? Kwani Gigy alikutaja jina? Mbali na NIFFER tulimuona NAI naye pia alikuja akaanza kumjibu vibaya Gigy akisema kwamba Gigy anawaonea wivu wenzie, kama ni kudanga naye akadange. Sasa baada ya Faiza kuweza kutoa mtazamo wake hivyo, NAI pia hakubaki nyuma tena. Alikuja kumjibu Faiza, na mpaka hapa ni kama kuna baadhi ya maneno fulani makali aliyatoa akidai kwamba Faiza alikuwa akijiuza China kwa Wachina mpaka ikapelekea Sugu kuweza kumwacha. Hii tu ni baada ya Faiza kuweza kutoa mtazamo wake katika kile ambacho yeye anaona, kwa sababu Faiza alisema kwamba yeye ni mtu ambaye amefanya biashara huko Dubai, amefika China, amefika. Anasema ukiwa mfanya biashara huwezi kwenda kulala hoteli ya 5 star, kwa sababu kwa mujibu wa kile alichokijibu NIFFER katika interview ambayo alifanya na Diva, alisema pale Dubai alikuwa analala hoteli kwa siku milioni 2. Sasa ukiwa mfanyabiashara, anasema ile milioni 10 ya zile siku 5 alizolala pale ni mtaji mkubwa sana wa biashara. Huwezi kama mfanyabiashara ukaenda kupoteza fedha yote ile pale. Ndicho ambacho Faiza aliweza kukieleza katika interview ambayo amefanya na hapo ambapo umemtazama. Sasa NAI ni kama alichafukwa. Alikuja kuandika kupitia Insta story yake majibu ambayo alimjibu Faiza kwa kusema kwamba da, inasikitisha sana, dada yetu Kilizi naye anapigia msumari issue za biashara. Usiseme kiduka, Lini uliwahi kufika dukani ukaona nina kiduka? Au lini uliwahi kuona hatuuzi? Sikilizeni nyie watu wenye roho za korosho, acheni chuki na wivu. Nyie mshakuwa wa mama na mna watoto wa kike wanakuwa, kesho yenu hamuijui, mnaweza mkawa hai au la, na watoto wenu wataishije? Ifike mahali mfanye maisha yenu, tuuze au tusiuze hayawahusu, mtukome. Wewe mbona unamliliaga kaka yetu mbunge kila siku? Nani alikuandama? Mbona wewe ushajiuza sana China mpaka ukaachwa na kaka mbunge? Acheni roho mbaya, kila mtu na maisha yake, kesho yenu hamuijui. Afu akawa amemtukana tusi fulani hivi. Sasa anasema kwa sababu Faiza alisema kwamba unakuta tu mtu ana kiduka na saa nyingine hata hauzi. Kwa hiyo akasema kwamba kwanza usiseme duka langu ni kiduka. Lini ulikuja dukani kwangu ukaona ni kiduka na ukakuta siuzi? Kwa hiyo NAI moja kwa moja aliweza alidirect kwa Faiza akidai kwamba Faiza labda kama amemsema yeye, na akidai kwamba Faiza mbona anamliliaga Sugu, ameenda kujiuza China na hajapata soko, mwisho wa siku mpaka mbunge akamwacha, sijui nini, vitu kama hivyo. Sasa sijajua kama kuna sehemu Faiza alitaja jina la NAI, lakini NAI pia amekuja kumvaa Faiza. Katika hili sakata ni kama watu wanasema kuna ukurupukaji fulani hivi, kwa sababu watu wanachoamini alichokisema Gigy, watu wengi wanasema ni kweli. Asilimia kubwa watu machoni wanakuwa wanasema wana biashara na biashara zao zinakuwa zinaonekana ndogo, lakini vitu ambavyo wanakuwa wanafanya hizo vacation za kila siku Dubai sijui wapi, zinakuwa mwisho wa siku yaani ni kama vile kuna watu nyuma wanafanya. Sasa baadhi ya komenti za mashabiki katika kile ambacho Faiza alikieleza zimekuwa ni nyingi sana. Kwanza niliona comment moja, kuna mtu mmoja alicomment akasema kwamba nilikuwaga sikuelewi, kumbe nilikuwaga nakosea. Uko vizuri sana dada, mfanyabiashara eti unalala 5 star hotel wakati hiyo ndio faida, da wanatuchora. Kuna mwingine alicomment akasema kwamba kiukweli Gigy aliongea ukweli kabisa jamani, siku hizi biashara ni ngumu sana, tena kama hizo nguo, kitu ambacho si cha lazima watu wanunue kila siku, ndio kabisa, yaani kila siku watu wavae tu, haiwezekani. Yaani mtu anauza tu fulana ya shilingi 35,000 anakula bata la bilioni 1. Hapana kwa kweli. Tena mimi ndo akome kabisa kuja kuni-inspire, aishie huko huko. Uhalisia wa maisha ya biashara na yajua kama Vunja Bei huwa anaagiza mzigo kutoka China kwa kukwepa nauli ya kwenda yeye mwenyewe, itakuwa nyie wenye visebule. Akawa naye ametoa tusi fulani hivi akasema kabisa mnadanga, halafu mnakuja kutuinspire kwamba eti mnatuinspire, oh jamani tufuate ndoto sijui nini, nilianza na mtaji wa 20,000 sasa hivi namiliki milioni 100, acheni uongo. Niliona pia comment ya Kerima Story alisema kweli mama, watu hawataki kukubali ukweli, ila Zanzibar na Dubai wadada wanadanga hatari, halafu waache tabia ya kujifanya wanatuinspire. Kuna huyu dada ambaye anaitwa Esther Cornell, yeye alisema mimi pia huwa nashangaa sana. Pia tena huyu ni mfanyabiashara, ni mtu ambaye nimekuwa nikimfuatilia, anaamini pia na yeye kwamba huwa anashangaa hilo jambo la kusema kwamba oh, mimi nauza tu nguo, mtaji wangu unauza 20,000, sasa hivi sijui nini, niko 5 star hotel nalala milioni 2 kwa siku. Hicho ni kitu pia ambacho watu wamekikataa. Sasa ukitazama hii kauli ya Faiza na kile ambacho amekuja kukijibu NAI, matusi aliyotoka na hata ile interview ambayo tulikuwekea hapa ya NIFFER, ni upi mtazamo wako katika jambo hili? Drop comment yako alafu tutapita nayo.